Kwaheri mama.
Haya, na wewe.
Mama,
Nini tena?
kuna kitu nataka kukuambia
Kitu gani?
kuhusu karo ya shule. Bado nadaiwa na sitaweza kufanya mtihani wangu.
Huu mtihani waanza lini?
Jumatatu.
Fanya hivi mwanangu. Nenda ukamwambia mwalimu mkuu akuruhusu ufanye mtihani. Pindi nitakapopata pesa nitalipa ada yote ya shule.
Mama, una hakika unachokizungumzia?
Wewe nenda kumwambia hivyo mwalimu.
Natamani marehemu baba angekuwa hapa. Hayo yote singeyapitia.
Mwanangu, natamani ingekuwa hivyo mwanangu. Kazi ya Mola haina makosa. Hata mimi mamako nimemtamani sana mwanangu. Ndio kama ulivyosema, kazi ya Mola haina makosa. Natamani ingekuwa hivyo mwanangu, lakini kazi ya Mola haina makosa. Nenda shule mwanangu, usije ukachelewa.
Halo? Oh, salama tu vipi? Eti hujapata? Wewe angalia kwenye akaunti yako, nimekuwekea tangu asubuhi. Angalia tu. Ah, sawa. Haya. Hello? Ah, salama tu vipi? Ndio umeshafika airport sasa hivi? Okay, sawa. Sasa sikiliza. Usiondoke hapo na kutumia gari ije ikuchukue. Sasa hivi usiondoke. Haya, sawa. Haya. Misheni yangu naenda kutimia sasa. Halo. Habari yako bwana? Ah, salama. Sasa swamja ule mdogo wangu. Huyo huyo. Sasa alikuwa nataka uende pale airport ukamchukue umlete. Sasa hivi tu. Okay, sawa sawa. Haya.
Mona, fadhali umekuja.
Kwani kuna nini?
Uko poa lakini?
Niko poa, je wewe?
Hata mi niko poa. Kuna kitu nataka nikwambie lakini usishtuke. Mwalimu mkuu alikuwa anakuulizia asubuhi.
Yuko wapi?
Yupo ofisini.
Morning, mister.
Morning, how are you?
I'm fine. Ilikuwa nimesikia unaniulizia.
Ndio. Karibu keti. Mona, unajua wanafunzi wenzako wameshalipa karo kwa soro wewe tu. Yaani mitihani ya wenzako imechelewa kwa sababu yako Mona. Wenzako wanashindwa kufanya mtihani kwa sababu umewacheleweshea. Kwa nini lakini?
Ni sawa, lakini hatujapata pesa, ila mama ameniagizia kwako. Nikwambie uniruhusu nifanye mtihani, alafu
Alafu nini? Nitawezaje kukupa mtihani wakati hujamaliza karo?
basi nilipie, alafu nikipata nitakurudishia.
Yaani unajua hakuna vitu vya bure. Ni wewe utoe na mimi nikupe.
Sijakuelewa mwalimu.
Wewe sio mtoto. Ila nachomaanisha ni kwamba kubali tufanye mapenzi mimi na wewe. Alafu nitakusaidia. Ama unaonaje hapo? Mona. Ama nikusingizie kwamba umenibia pesa. Sasa uko na mambo mawili, chagua moja.
Nipe muda nifikirie.
Sawa. Unaweza enda.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini hapo mbona selewi kama tamaa kila mahali ofisini hata nyumbani mi mwenzenu selewi doi doi do aiwe.
State one use for each of the following apparatus in the study of living organism. Number one, putter. Used for trapping small animals from rock. Bile trap. Kwani hii bile trap mwalimu alisema ni nini? Mona, jamani mwenzangu, kuna nini? Niambie basi pia mimi nijue kuna nini.
Yaani usichokijua ni kama usiku wa giza. Yaani Mr. Femi ni wa kuniambia maneno haya.
Mr. Femi huyu huyu. Ni kweli inashangaza, lakini mi naona hakuna cha kuhofia hapa. Jiongeze mama. Kama anaweza kukulipia karo yako, je, unadhani ni vingapi atakavyofanya kwa ajili yako? Kubali ombi lake.
Haiwezekani. Na pia yule ni mwalimu mkuu. Alafu isitoshe, Kile kitu ambaye anataka kufanya hakiwezi kuwa na hakiwezi kufanyika.
Lakini Mona, iwe mwalimu mkuu, iwe polisi, hakuna kulaza damu. Huu unaitwa mchezo wa nipe nikupe. Kwa heri.
Hivi alomba mbingu walwazanin kweka tajiri na masikini, hapo mbona iselewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu selewi. Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanin kweka tajiri na masikini, hapo mbona doi doi do.